Naamini ukiutumia unaweza kukusaidia katika maisha yako. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Exodus au kwa Kiswahili tunasema kitabu cha Kutoka, kuna stori nzuri sana ya wana wa Israeli. Inazungumzia wana wa Israeli wakati wanasafiri au wanahama kutoka Misri kuelekea katika nchi ya ahadi, nchi ya Kaanani. Biblia inatuambia kwamba waliondoka, lakini pale njiani walihangaika sana, walizurura zurura sana. Safari ambayo ilikuwa ni ya muda mfupi iliwafanya wakachukua miaka 40, na bahati mbaya hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kufika kati ya lile kundi la wale waliotoka Misri. Wote walifia njiani. Lakini walikufa kwa sababu gani? Walikufa kwa sababu ambayo Mungu, Biblia inasema kwamba walipewa maelekezo na Mungu wakashindwa kuyafuata. Kama ni msomaji wa Biblia vizuri, utakumbuka kwamba Musa alipoenda katika ule mlima wa Horeb, nadhani alipewa amri 10 za Mungu na amri nyingine nyingi, akaamua kwamba watakuwa wasimamie wazifuate. Walishindwa kuzifuata. Matokeo yake Mungu akaamua kuwamalizia pale jangwani wote na hawakufika. Lakini baada ya kifo cha Musa, kuna jamaa mmoja aliibuka aliyeitwa Joshua. Joshua alipewa kazi ya kuwafikisha wale wana wa Israeli, lile kundi jipya, wale ambao walizaliwa kwenye zile pilikapilika kwenye ile miaka 40. Joshua alifanikiwa kuwafikisha ile kundi lingine katika nchi ya Kaanani. Na Joshua hakufanikiwa kwa sababu alikuwa smart sana, alikuwa na kitu cha ajabu. Biblia inasema kwamba Joshua alipewa amri. Ukisoma pale mwanzo mwanzo katika kitabu cha ni Deuteronomy nadhani, Joshua, Mungu anamwambia Joshua, shikilie amri hizi, kisome kitabu hichi cha sheria, kiweke ndani ya moyo wako, ndani ya kichwa chako, ndani ya ulimi wako, hakikisha uko nacho, kama usikiache. Ukiweza kufanikisha hichi, hakuna kitakachokushinda. Na ni kweli Joshua aliaishi yale, na tunaona baada ya hapo kuweza kusoma story tofauti tofauti, anapigana jeshi, anashinda kile, alifanikiwa kufanya yote. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu aliziishi zile amri kama alivyoelekezwa. Ndivyo tunavyotakiwa kufanya katika safari yetu ya elimu. Safari yetu ya elimu haitofautiani sana na safari ya wana wa Israeli. Tunatoka Misri tunaenda Kaanani. Tunatoka katika maisha tulionayo sasa hivi tunaenda Kaanani, kule ambako tunapatamani, kwenye yale maisha ambayo tunayatamani, kwenye ile career ambayo tunaitamani, kwenye ile kazi ambayo tunaitamani, kwenye ile biashara ambayo tunaitamani, kwenye ile ndoto ambayo tunaitamani. In short ni kwamba safari yetu ya elimu inafanana exactly na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kaanani. Lakini sasa ili tuweze kutoboa na kufika, ni lazima tuzishike zile amri kama alizopewa Joshua na kuziishi. Kuna amri. Kwa hiyo shughuli ya kwenda shuleni na kufanikisha ndoto yako haishii kwenye kubeba madaftari na kubeba vitabu tu na kuamka asubuhi kwenda shuleni. No, kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya kila siku ili yakutengenezee foundation. Wiki iliyopita nilizungumza kuhusiana na umuhimu wa kutengeneza blueprint. Nakumbuka nilicite speech ambayo aliwahi kuitoa Dr. Martin Luther King tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 1967 katika jiji la Philadelphia. Akasema kwamba kuna mambo kadhaa unatakiwa ya include katika blueprint yako ili yaweze kukuongoza kwenye yale maisha. Haya mambo ambayo aliyazungumza Dr. King ndo sawa sawa na zile amri ambazo alipewa Musa, wana wa Israeli wa kwanza wale waliouliwa wakashindwa kuziishi. Ndo zile zile alizopewa Joshua akaziishi, akafanikiwa kufika kule anakotaka. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuweze kufika kule tunapotaka katika safari yetu ya elimu, kaka yangu, mdogo wangu, ni lazima tuziishi hizi principle. Ni lazima tuzifuate hizi amri. Hakuna namna, yani hakuna negotiation. Hamna cha kusema unajua, unajua, unajua. Ni either uziishi hizo amri ufike au ukatae ufie jangwani. Kuna jamaa mmoja wakati nasoma pale chuoni Dodoma alikuwa anaitwa Emmanuel Lembo. Aliimba wimbo wake fulani anasema usifie jangwani, usikubali kufia jangwani. Lakini kutokubali kufia jangwani kunawezekana endapo utazifuata hizi amri, endapo utafuata haya masharti, endapo utafuata hizi principle ambazo zenyewe ndio zinakuongoza njia na kukufikisha kule ambako unataka. Wiki iliyopita ukitaka unaweza kwenda kuangalia video yangu nyingine niliziongelea vizuri, lakini kukumbusha haraka haraka, nilisema kwamba amri ya kwanza ni lazima ufahamu thamani yako katika maisha. Lazima utambue kwamba wewe ni wa thamani na usikubali kucompromise thamani yako kwa sababu kwa namna yoyote ile. Sababu ya pili au principle ya pili nikasema kwamba lazima ufahamu unachokitaka. Usitembee tembee tu kwenye haya maisha ukasema maisha yatakuletea zali. No, lazima ufahamu unataka nini. Maisha yanakuletea kile ambacho unakitaka tu. Jambo la tatu tukasema kwamba tambua kwamba wewe ndo dereva, wewe ndo konda, wewe ndo mshikadau, wewe ndo mpiga debe, wewe ndo fundi, wewe ndo kila kitu wa gari la maisha yako.
Usikubali ukayaweka maisha yako, ukaweka mafanikio yako, ukaweka kila kitu, future yako kwenye mikono ya mtu mwingine. Wewe ndo kila kitu. Jambo la nne tukasema kwamba jifunze kufanya hicho kitu unachotamani ukifanya, kisha kifanye kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote, kwa moyo wako wote, kifanye kwa kila nerve, kila fiber iliyopo ndani ya mwili wako bila kureserve chochote. Jambo la tano tukasema kwamba jifanyie tathmini mara kwa mara. Mungu mwenyewe alikuwa anajifanyia tathmini. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa aliumba ulimwengu, akafikia mahali akasema, oh, hapana bwana, malaika wangu hawezi kushuka kutoka mbinguni, wanakuja wana interact na wanadamu, wanazama vitu vya ajabu. Spirit yangu haiwezi kucompete na mortal body za wanadamu, lazima niue. Ndo akaangamiza kile kizazi kwa ile mvua ya kipindi cha Nuhu, akabakiza kizazi cha Nuhu. Mungu mwenyewe alijifanyia tathmini, ndio maana akarekebisha. Ukisoma Biblia maeneo kibao Mungu anajifanyia tathmini. Kwa hiyo ni lazima na sisi tujifanyie tathmini. Hiyo ilikuwa ni principle namba 5. Mwisho nikasema kwamba chochote unachokifanya hakikisha kwamba unasonga mbele. Yaani vyovyote vile, just make sure you are making some movement. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Kama huwezi tambaa, crawl. Kama huwezi crawl, jirushe rushe, fanya vyovyote kuhakikisha kwamba unasonga mbele. Haya ilikuwa ni maneno ya Martin Luther. So leo nataka niendelee pale pale ambapo nilipoishia wiki iliyopita ili tuendelee kuzijazia hizi principle. Now, Musa na Joshua walipewa amri 10, lakini amri za maisha zipo nyingi ambazo tutakuwa tuzifuatie. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuna sisi, mimi na wewe kama wanafunzi ambao tuna ndoto kufanikisha ndoto zetu, tunawekeza muda mwingi kutafuta ni principle gani ambazo tunatakiwa tuziishi ili ziweze kutusaidia kufika kule ambako tunapataka. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi leo ambalo nataka kujazia kwenye yale mengine ambayo tayari ulishayaona, la kwanza la msingi kabisa ni kufahamu sababu ya mapambano yako. Ni lazima mdogo wangu kwenye haya maisha ujue unapambana kwa sababu gani. Ngoja nikwambie kitu kirahisi kabisa. Hauwezi kufanikiwa katika safari yako ya elimu kama haujui sababu ya mapambano yako ni yapi. Kama hujui sababu inayokufanya uende shule ni ipi. Kama hujui sababu inayokufanya ukeshe usiku kusoma bila kulala ni ipi. Kama hujui sababu inayokufanya ujinyime starehe zote, kupiga story na washikaji, kuangalia movie, kushinda kijiweni na ujifungie ndani kusoma ukitafuta namna ya kufanikisha kitu fulani. Kama hauna sababu fulani nzito inayokusukuma, na kuhakikishia kwamba hautaweza kufika. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mengi ya kukatisha tamaa, mazito, yana maumivu. Yale maumivu yatakuzidi. Ukikosa sababu nzito, yale maumivu lazima ya kukatisha tamaa. Ukishakuwa na sababu nzito, sababu ya kukulazimisha kwamba ni lazima nikapambane, basi njia ya kufanikisha inakuja tu, ni wepesi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu you know why you should fight. Kwa kwenye maisha yako ya elimu, jiulize kwanza, ninapambana ili nini? Kuwa na sababu. Usiseme tu mimi nataka tu nataka niwe daktari ili iweje. Kuwa daktari tu hakutoshi, lazima ujue kwamba unataka kuwa daktari ili iweje. Unataka kuwa mwanasheria ili iweje. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa ili iweje. Unataka kufanikisha hicho unataka kufanikisha ili iweje. Ni lazima ufahamu hicho kitu. Usipokuwa na sababu nzito itakayoweza kukusukuma, itakayoweza kukulazimisha kuamka saa 10 za asubuhi pakiwa na baridi, itakayoweza kukulazimisha kutembea kilomita 7-8 kuifuata elimu, itakayoweza kukulazimisha kujinyima kuspend time na marafiki, kupiga story, kushinda vijiweni ili ujinyime upate muda wa kujisomea, itakayoweza kukulazimisha kuweka miguu kwenye maji na kukaa na daftari lako kwenye meza kusoma. Usipokuwa na sababu nzito inayokusukuma kufanya hivi, hauwezi kufanikiwa katika safari yako ya elimu. Hauwezi kufanikisha yale ambayo unatamani kufanikisha katika safari yako ya elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu you will lack that force. Lazima uwe na sababu inayokusukuma, inayokutia hasira, inayokuamsha, inayokuambia pambana mwanangu, nenda kahaso. Lazima uwe na sababu fulani nzito inayokusukuma. Usipokuwa na hiyo sababu, you cannot make it. Kuna movie fulani hivi naipenda sana, amecheza dogo mmoja anaitwa Jaguar hapo. Jaguar, movie inapoanza inatuonyesha kwamba Jaguar alikuwa katika kijiji chake. Wako katika kijiji chake wakavamiwa. Walipovamiwa na wajamaa fulani watekaji, wale jamaa wakaleta vurugu wakawateka. Wakati wanateka, Jaguar akafanikiwa kumficha mke wake na mtoto wake. Mke wake alikuwa mjamzito kwenye shimo fulani hivi. Right? Akamfanikiwa kufika, akamwambia mama, nitarudi kuokoa. Jaguar akatekwa pamoja na wanakijiji wengine, wakawa wamepelekwa kwenye mji fulani hivi. Wanapelekwa kwenda kuteswa, kuuawa, kutolewa kafara. Lakini Jaguar wakati anatembea kwenye safari ya kuelekea kwenye ule mji mpya, muda wote anaongea, anasema kwamba ni lazima nijiokoe, nirudi nikaiokoe familia yangu. Lazima nijiokoe kwanza mimi, nirudi nikaiokoe familia yangu. Sikubali kufa. Anateseka kwanza safari ya mateso nzito, lakini Jaguar anasema sitakubali kufa. Ni lazima nijitese, lazima nihakikishe kwamba narudi mzima nikaiokoe familia yangu. Yaani mpaka pale ambapo wamefikishwa kabisa kule wanakotakiwa kufika, ameshaikwa kabisa kwenye lile eneo la kukatiwa vichwa lilotolewa kafara, shoka limeshanyanyuliwa juu ili achinjwe, lakini bado anasema kwamba ni lazima nifanikiwe kutoka hapa mzima, niende nikaiokoe familia yangu. Unajua nini? Alitoka, palitokea tu muujiza wa ajabu tu, Mungu huyo akawa ameshakunywa damu ya kutosha, ameridhika, wakamwachia. Walipomwachia akaanza kumshambulia na mishale na mikuki, akaanza kukimbia porini, mateso mengi. Kaitafute hiyo movie inaitwa Apocalypto, utaiona. Lakini jamaa alisema kwamba ni lazima niende nikaiokoe familia yangu, na ni kweli dakika ya mwisho alirudi akafanikiwa kuitoa familia yake kwenye shimo wakati mvua inanyesha kubwa. Yaani kuna wakati unajua Jacob amepigwa mshale, anakimbia, damu zinatoka, maumivu mengi, amekutana na simba, lakini akitaka kukaa chini aumie, alie, anakumbuka familia yangu ipo kule, mke wangu na watoto wangu wapo kwenye shimo, shimo litajaa maji, wanakufa, nifanyeje? Anaendelea kujikokota mpaka dakika ya mwisho akafika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa na sababu nzito. Ndivyo ilivyo katika safari ya elimu, ni lazima uwe na sababu nzito kukusukuma. Na saa nyingine unaweza kuona kwamba mimi sina sababu, sababu yangu ni ipi? Kumbuka maisha ya familia yako hapo nyumbani. Mwangalie baba yako na mama yako, angalia jinsi wanavyoteseka, angalia jinsi baba yako anavyotembea, amevaa shati limechanika, kola, viatu vimeisha, amechafuka vumbi, anateswa kuraiani, anaonekana ana thamani, anadharaulika na kila kitu, lakini anakutesekea wewe uende shule. Hiyo ndio hiyo hasira ya maisha yako, hiyo ndio hiyo sababu. Kila unapotembea unasema kwamba napambana ili siku moja niwatoe wazazi wangu katika familia aina hii, napambana mimi siku moja ni watoto wangu na wazazi wangu na mimi wapate kuheshimika, napambana siku moja na mimi nisije nikaishi maisha haya wanaoishi wazazi wangu, nije niwe mimi mtu ambaye naheshimika katika jamii, niwe mtu ambaye naweza nikawapatia watoto wangu chochote kile wanachokitaka. Ni lazima uwe na sababu fulani nzito kwenye maisha yako itakayokusukuma kupambania elimu yako. Kwa hiyo jiulize kabisa, wakati kabla hujaanza hata kubeba vitabu au wakati unatembea tembea katika elimu yako, jiulize kwanza, sababu yangu mimi ni ipi? Nina fight katika hii elimu ili iweje? Ni lazima uwe na sababu. Hiyo ni mojawapo ya amri na uiweke kabisa kwenye blueprint ya maisha yako. Ukishakuwa na sababu, hakuna kitu kitakachokuzuia. Jambo la pili, mdogo wangu, ambalo ni la muhimu sana kuwa nalo, ni lazima ujifunze kustahili. You just need to learn to deserve. Maisha hayakupi kitu unachotaka, maisha yanakupa kile ambacho unastahili. Ukishajua namna ya kustahili, utapata kila kitu unachokitaka katika maisha. Na usikae ndani ukasema kwamba ninasubiri sijui itakuwaje, mambo yatatokaje, mzuka. Na achana nayo mambo. Achana nayo mambo. Jifunze kujistahili. Kustahili ni ile hali ya kuwa tayari kupokea badala ya kuomba msaada kwamba mtu fulani aje akusaidie. Wewe mwenyewe unaonekana kwamba unastahili msaada. Yaani mtu akija kutembea akikuona, anamuona dogo, sema dogo anavyopambana na elimu, huyu dogo anavyo hustle, huyu dogo anastahili kusaidiwa.
Mambo yangu naitwa Onesmo. Kama unamfahamu mdogo wangu yoyote yule ambaye yuko shule, chuo au ngazi yoyote ya elimu, tafadhali naomba mfikishie ujumbe wangu, utamsaidia katika maisha yake.
Ni lazima tumsaidie. Nitakupa story ya dogo mmoja hivi wakati nafundisha pale Morogoro Sekondari. Kwa kuna kijana mmoja hivi nilikuwa naye darasani.
Nataka kuzungumza leo kidogo kuhusiana na story moja ambayo ipo katika Biblia.
Alikuwa na maisha ya hustle, unajua maisha ya hustle, maisha ya hustle, ana tabu nyingi.
Na hauhitaji kuwa Mkristo ili kunisikiliza na kunielewa, ila nahitaji tu unisikilize kwa makini.
Nikajaribu, akaja kwa rafiki yangu ile dogo.
Hichi nitakachokisema ukichukue ukakifanyie kazi.
Nikaanza kumuuliza dogo, inakuwaje maisha unayoishi ni vipi?
Sina lengo la kukuhubiria, wala mimi sio mchungaji, sina utaalamu wowote kuhusiana na mambo ya Biblia.
Ananiambia bro, mimi hata nguo za kuvaa sina, hata chakula sina. Yuko form 3.
Lakini kuna ujumbe fulani ambao niliupata katika Biblia.
Lakini dogo alikuwa smart. Unajua smart, yuko vizuri kichwani. Lakini akitoka shuleni maskini ya Rabi, na anaenda kukaanga vikaranga vyake viwili vitatu, anaenda kuuza shilingi 100 100 apate chochote. Hana viatu, hana nini, lakini darasani ana compete na wale watoto ambao ni smart kuliko wote, na yuko pale juu anaongoza siku zote. Yule dogo tulimpambania mimi na rafiki yangu mmoja hivi, tukamtafutia network, tukampatia scholarship. Hivi ninavyozungumza sasa hivi yuko chuo kikuu, yuko pale Sokoine University of Agriculture, anafanya degree yake. Alikuwa hana chochote, hakuomba, alionyesha kwamba anastahili msaada. Ni lazima ujifunze kustahili, na kustahili kupo kwa aina nyingi. Saa ingine unaweza kuwa umekaa tu darasani unatafuta msaada wa mwalimu, unatafuta msaada wa rafiki ambaye ana maarifa zaidi, unatafuta msaada wa mtu ambaye anataka labda akupe vitabu, akupatie uniform, akupe maarifa, akupe network, akupe scholarship. Jifanye huyo mtu akuone kwamba huyu mtu anastahili hichi kitu, huyu mtu anastahili scholarship, huyu mtu anastahili vitabu, huyu mtu anastahili kusaidiwa, huyu mtu anastahili kupewa urafiki utakuwa msaidia kufika kule unakotaka. Learn to deserve. Ukishajua jinsi ya kujifanya uonekane unastahili kupewa kile unachokitaka, umemaliza kwenye haya maisha. Ni lazima ujifunze kustahili. Hii ni principle ya pili kwa siku ya leo, ndugu yangu. Lazima ujifunze kustahili, na hii haiishii darasani tu, hii inaenda kwenye mambo mengine yote katika maisha.
Jambo la tatu kwa leo, mdogo wangu, ambao nataka uliweke katika blueprint ya maisha yako ni kuhakikisha unakuwa obsessed na ndoto yako. Ni lazima ndoto yako ikudrive crazy. Ni lazima ndoto yako ikufanye teja. Ni lazima ndoto yako ikufanye uchanganyikiwe. Yaani muda wote unapoongea, unapowaza, unapolala, unapofanyaje, saa zote wewe ni ndoto yako unaiongea. Yaani lazima uwe teja. Lazima uwe teja kama unataka kufika kule unapotaka, mdogo wangu. Ukiwa teja, ukiwa obsessed na ndoto yako kama vile ambavyo uko obsessed na kabinti fulani ambako umeanza kukatongoza kipindi fulani ndo mnaanzaanza, I swear to the living God, hakuna kitakachokuzuia kufika katika maisha yako. Jaribu kuangalia jinsi unavyokuwaga loyal kwenye kufuatilia tamthilia fulani, jinsi unavyokuwa smart muda wote, upo on time, unahakikisha kwamba uchelewi, unakumbuka episode zote, unakumbuka jinsi unavyokuwaga loyal katika kufuatilia, ndivyo unavyotakiwa kuwa katika ndoto yako. Ni lazima uwe obsessed na ndoto yako. Ni lazima. Ni lazima. Nakumbuka mimi wakati nawaza kwamba nitakuja kusoma Marekani, akili yangu muda wote inawaza Marekani. Sasa hiyo nipo na tabu, nimechapika na maisha, naendesha bajaji yangu ngumu kumeza, nazunguka zunguka huku na kule kutafuta namna. Juu ya bajaji yangu nimeweka makaratasi yangu ya mitihani ya TOEFL, ya GRE. Nikifika mahali labda nasubiri abiria, napaki pembeni, natoa makaratasi yangu, nasoma kidogo kidogo. Abiria wakija nayarudisha, naendelea kupiga bajaji yangu. Ikifikia mahali mambo yamechanganyikana tena nakaa. Ni lazima uwe obsessed na ndoto yako. Ni lazima. Bila obsession kwenye maisha ya sasa, ndugu yangu, you are going to hustle. Nakwambia, yani utajikuta unarukaruka kwenye elimu yako, hauna kitu cha kudrive, hauna push, hauna kile kitu kinachokusukuma, dakika ya mwisho unajikuta umerudi chini. Ni lazima uwe obsessed na ndoto yako muda wote, ikusukume, ikufanye uwe kama chizi, ikufanye uwe kama teja. Ni lazima. Nakumbuka JD aliwahi kuimba nyimbo fulani, najiona teja, teja wa mapenzi, amelevywa na mapenzi. Ni lazima na wewe ulevywe na elimu yako, ulevywe na ndoto yako muda wote. Ukishakuwa umechachafywa na ndoto yako, ukishakuwa yani uko obsessed na ndoto yako, yani mtu akikwambia haiwezekani, unamuona kama chizi hivi. Haiwezekani kivipi? Ambia bwana nataka nikasome Marekani, mtu anakuambia utaenda Marekani unaamia wewe na nakufahamu. Unamuona kama chizi. Kwa sababu unaona kabisa ni kesho ndo tunafika. Unaona kabisa ni kesho. Unaonekana maisha yako ni ya tabu, umechapika, huna kitu chochote, mchafu mchafu na nini, lakini unaona kabisa kesho ninatoboa. Kesho ninafika. Kesho, yaani unajiona kabisa nipo karibu, ni step moja tu nitakuwa niongeze, ni nguvu moja tu nitakuwa niongeze. Ngoja nikwambie kitu, ukishakuwa obsessed na ndoto yako, unaiwaza kila saa, unaiota kila saa, unapambana kila saa, mawazo yako yako super occupied na hiyo ndoto, Mungu anaanza kuonyesha miujiza, anaanza kuonyesha njia, anaanza kuonyesha mipango, anaanza kuonyesha milango. Unajikuta mambo yanaenda tu, unaenda tu, unajikuta umefika hata uelewe umefika fikaje. Ni kwa sababu ulikuwa obsessed. Unapokuwa obsessed, maana yake nguvu, akili, mawazo, fikra, kila kitu umekiweka kwenye kufanikisha lile kubwa unalolitamani. Ukishafikia hatua hii, hakuna kinachokuzuia. Kwa nini? You are just moving. You are just moving. Lakini unahitaji kutengeneza hiyo obsession kwanza. Mdogo wangu, hili la msingi sana, ni lazima uwe obsessed na ndoto yako. Jambo la nne ambalo nataka kuliweka katika blueprint ya maisha yako, mdogo wangu, ni kuhakikisha kwamba unatengeneza identity fulani. Kuna tatizo kubwa tulilonalo katika elimu ya sasa, inakufanya unafanana na wengine wote. Na kwenye maisha ya sasa, mdogo wangu, ukishafanana na wengine wote, you are done. You are done. Kwa sababu dunia ina watu wengi, Tanzania ina watu zaidi ya milioni 50. Ukifanana na wengine wote, you are simply done. Utajikuta umemaliza elimu yako, umerudi mtaani, hakuna mtu anayekutaka. Hakuna mtu anayekutaka kwa sababu gani? Kwa sababu you don't have anything special. Watu wanataka identity, wanataka uje na kitu fulani cha kipekee, cha tofauti. Ndio maana unaona huku mtaani kila watu wanapiga hela ni wale ambao wako specific, yani ni watu wa kipekee. Diamond ni wa kipekee, hakuna Diamond mwingine. Ukitaja mtu kama Masanja Mkandamizaji ni wa kipekee, Joti ni wa kipekee, MC Pilipili ni wa kipekee. Ukitaja mtu kama Idris Sultan ni wa kipekee. Watu wana identity, ndio maana wanatengeneza pesa. Millard Ayo ni wa kipekee. Watu wana identity. Tengeneza identity yako, kuwa wewe, trust kile ambacho unacho, usitamani kufanana na mwingine yoyote yule. Tafuta mtu ambaye ni role model kwenye maisha yako. Nilisema wiki iliyopita, muangalie, sema nataka nifike pale, lakini usiwe kama yeye.
Ukishafika kwenye maisha lazima uwe wewe. Ukijifunza kutengeneza identity yako wakati unatokea shule, utajikuta umeingia kwenye maisha kama asset. Utajikuta umeingia kwenye maisha watu wanakutafuta, wanakupigania kwa sababu you are the only one. Lakini ukija ukataka kuconform, ukataka kufanana na kila mtu, unaua kile kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Dakika ya mwisho unajikuta unamaliza masomo yako, lakini elimu yako haina tija mtaani. Kwa nini? Kwa sababu hamna mtu anakutaka, wanaweza kuipata yoyote sehemu yoyote huduma yako. Lakini ukiwa peke yako, they will fight for you. They will pay you anything. Kwa nini? Kwa sababu dunia ina tabia ya kuwalipa wale watu ambao wana identity. Hilo ni jambo la msingi sana mdogo wangu. Jambo la mwisho kwa siku ya leo mdogo wangu, ambalo ni la msingi sana la kuweka katika maisha yako, ni kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Ninaposema kuwa na nidhamu, na maana kwamba nidhamu ni kukifanya kile kinachotakiwa kufanywa kwa muda unaotakiwa kukifanya bila kujitetea, bila kujieleza. Ni lazima uwe na nidhamu. Kama ulisema kwamba jambo fulani natakuwa nisome kitu fulani wiki hii, kisome. Kama ulisema nitakuwa naweza kufanya mazoezi fulani, anza. Kama ulisema nitakuwa sijui nifanye nini, fanya. Nidhamu ni kupanga kitu na kukifanikisha bila kujitetea. Ni lazima utengeneze nidhamu. Usipotengeneza nidhamu, dunia ina competition, ina vitu vingi ambavyo vina compete na muda wako. Kuna movie, kuna marafiki, kuna michezo, kuna hiki na kile. Hivi vyote vina compete kwenye muda mdogo ambao unao na ambao ndio utakuwa utumie kutengeneza future yako. Usipokuwa na nidhamu ya kusema kwamba nataka nipange kitu fulani na nikifanikishe na kukisimamia mpaka kifanikiwe, maana yake unaruhusu ya mengine yote ya compete na wewe, na yatakuchukua, yatakukula, yatakunyang'anya kila kitu. Maisha yake utakuta kwamba ufanikiwe ufanye kile ambacho unakitaka, mdogo wangu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana inaitwa nidhamu. Kwa hiyo ni muhimu sana muda wote kuwa na nidhamu. Na jambo la mwisho, narudia tena ambalo nilikwambia mwanzo, kwenye haya maisha, chochote unachokifanya hakikisha unasonga mbele. Usikubali kuwa stuck, usikubali kusimama sehemu yoyote ile. Hakikisha muda wote unasonga mbele. Hakikisha muda wote unasonga mbele. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Kama huwezi kutambaa, jikokote, jivute, hakikisha unasonga mbele. Martin Luther na msemo wake mzuri anasema kwamba kama hauwezi kuwa mti mkubwa, basi kuwa kakichaka kadogo. Kama huwezi kuwa mto mkubwa, basi angalau kuwa kamfereji. Kama huwezi kuwa bahari kubwa, basi angalau kuwa kadimbwi. Be something. Usikubali kukaa kaa tu. Just be something. You can make it. Ndugu wangu, kumbuka kilichowafanya wana wa Israeli wasifike Kaanani ni kushindwa kuzisimamia amri. Kinachotusababisha tushindwe kufanikiwa katika elimu zetu kwa sasa ni kushindwa kufahamu principle ambazo tunatakiwa tuzifuate ili tuweze kupata tija katika elimu yetu. Nimekupa principle mdogo wangu, jaribu kuzifuatilia na nakuhakikishia zitakusaidia kufika kule ambako unatamani kufika. Mungu akubariki sana na nategemea kuonana na wewe tena siku nyingine. Bye.